Let God my Lord arise, let his enemies be scattered.
Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
As
Tunayo fursa nyingine njema tena siku ya leo tunapoendelea katika kipindi hiki, kipindi cha pili, tunapoendelea na masuala yote yanayohusu uchaguzi huu. Na katika kipindi kilichopita tuliombea lango la tarehe 28 ambalo ni lango la uchaguzi. Na sasa natamani tuombee lango la tarehe ya kutangaza matokeo ambalo sina uhakika nalo sana, kwa hiyo siwezi kusema ni tarehe ngapi matangazo, yani kura zote zitakuwa zimehesabiwa na kutangazwa na tume kwamba zitatangazwa. Kwa hiyo huenda ni tarehe yoyote baada ya hapa, tarehe yoyote baada ya tarehe 28 ambapo matokeo yatatangazwa, hiyo tarehe nayo tunaikamata kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ninaomba tukamate kuanzia tarehe 28 hii ambayo tumeombea. Kwa hiyo tarehe 29, 30 na mwezi huu sijui una siku 31, tarehe 31, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5. Kwa hiyo kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba huenda matangazo watatangaza mpaka tarehe 5 yatakuwa yameshatangazwa matokeo. Kwa hiyo tarehe hizo zote tunazikamata kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tumeikiri damu ya Yesu katika siku ya tarehe 28, lakini nataka tuikiri damu ya Yesu kwenye hilo korido lote la mpaka itakapotangazwa. Lote tunalikamata kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo mchakato utakaoendelea wote wa kuhesabu kura, kujumlisha kura, kuweka kwenye maandishi na kuja kutangazwa, hizo tarehe zote na mambo yote yatakayoendelea baada ya hapo tunayaombea. Mara nyingi huwa nasema usiombee tu watoto wakati wa mitihani, ombea hata watakapokusanya ile mitihani, wale watu watakaosahihisha, wale watu watakaoanza kupanga majina kwamba mtoto huyu amepata hivi, wale wote na mpaka watakapotangaza, wale wote, wadau wote. Mtihani sio tu siku ya kufanya, na mchakato wote unaohusu usahihishaji, upangaji wa majina na kila kitu unauombea na kadhalika. Na sisi pia tunaombea hivyo hivyo kwamba tarehe 28 tumeshaomba, lakini sasa nataka tuombee mchakato wote mpaka kutangaza. Sasa kwenye kile kitabu ambacho nilikisoma mwanzoni cha Ayubu, Ayubu sura ya 3, Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7, maneno ya Mungu yanasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotele mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake. Wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Kwa hiyo huyu jamaa Ayubu amelaani siku mbili. Siku ya kwanza ni siku ambayo mimba, siku baba yake na mama yake walifanya tendo la ndoa ambalo liliweka ujauzito wa Ayubu. Alilaani ile siku ama ule usiku. Halafu siku ya pili ni siku aliyozaliwa. Kwa hiyo sisi tumeombea siku ya tarehe 28. Na sasa nataka tuombee mchakato wote wa hizo tarehe nyingine ambazo ni mafumbo kwetu, ambazo hatujui. Lazima tuziombee. Halafu pia niliwasomea kile kitabu cha Yeremia sura ya 20 ule mstari wa 14 mpaka 18. Yeremia 20 14 mpaka 18. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Na alitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Siku gani? Siku za baada ya uchaguzi. Kwa nini zije ziharibike katika aibu? Kwa nini tuje tupate aibu?
Kwa hiyo Yeremia anasema hivyo kwamba kwa nini huyu mkunga hakuniua wakati ananizalisha? Kwa nini asingeniua siku ile? Kwa nini aliniacha niishi? Na ninaishi sasa katika aibu. Sasa huyu Yeremia ndio anasema maneno hayo. Kadhalika na sisi tunapoamua siku ya tarehe 28, maamuzi yetu yanaweza mtu anazaliwa siku moja. Yeremia alizaliwa siku moja. Kwa hiyo alikuwa analaani ile siku aliyozaliwa, na anamlaani aliyepeleka taarifa, labda ni daktari ama muuguzi alimpelekea taarifa baba yake kwamba baba, hongera sana umepata mtoto wa kiume. Akasema huyu aliyepeleka hiyo taarifa, watakaoleta taarifa ni nani? Ni tume. Kwa hiyo tume tunatakiwa tuiombee, kwa sababu inaweza ikabeba laana na machozi ya watu na ikaonekana kwamba yenyewe tume ni tatizo. Watu wanaweza kusema tatizo kwenye nchi hii sio kitu kingine isipokuwa ni tume. Sasa ndio maana nimekupa hiyo ya Yeremia kuwakilisha kwamba hatuombei tu siku, lakini tunaombea na wale wasimamizi wote wanaohusika na huu mchakato. Jambo hili lisiwe mzigo kwenye roho zao. Jambo hili lisiwe mtego. Ndio maana tunaitia damu ya Yesu, sababu wale ni binadamu pia, wana unyonge wao, ni binadamu, wana unyonge wao, wanachoka, sio chuma. Kwa hiyo inawezekana wanaweza kufanya vitu kwa kuchoka, wanaweza kufanya vitu kwa kukatishwa tamaa, na ufahamu kabisa tume italaumiwa, inaweza kalaumiwa na vyama vyote. Unaona? Kwa hiyo nataka uelewe, na laana ya watu itaiendea tume, na tume ni sio mfumo tu, lakini una watu ndani. Na kwa hiyo wale watu wanaweza kaubeba ule mzigo. Ndio maana Yeremia hapa anasema, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema umezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha. Anasema hivi, mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza. Mtu huyo yani aangamizwe, wala Mungu asijute. Na asikie kilio asubuhi. Yani huyo mtu awe na maisha ya kusikia kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua. Unaona? Kwa nini anamlaani? Kwa nini asimlaani mama yake mzazi? Kwa nini mtu asilaani chama chake? Kwa nini alaani tume? Unaona? Kwa hiyo nataka uone unyeti wa jambo hili. Kwa hiyo tumeombea ile siku ya tarehe 28, tumeikamata kwa damu ya Yesu, na sasa tunaenda kukamata zile siku zote za baada ya uchaguzi mpaka itakapotangazwa, na hizo nazo pia tutazikamata kwa damu ya Yesu. Tutazikamata kwa damu ya Yesu. Nimesema tunatumia damu ya Yesu kwa sababu damu ya Yesu ndio peke yake ambayo inaweza ikadhibiti mihemko. Narudia tena. Napozungumzia damu ya Yesu nazungumzia bidhaa nyeti sana, nyeti sana. Hii damu ndeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyoko mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kwa hiyo anasema ametupatanisha na vitu vyote kwa damu ya msalaba wake. Kwa hiyo damu ndio inayotupatanisha. Na nilisema mwanzoni kwamba hizi kampeni toka zinaanza, hawa huku wanawasema hawa huku, hawa huku wanawasema hawa huku, halafu na wananchi wengine wanasikiliza kwenye vyombo vya habari. Wengine wanataka kusikia wanachotaka kukisikia na wengine hawataki kusikia ambacho wanaambiwa. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo, na katika haya marumbano kumekuwa na majeraha. Tumeona viongozi wa dini wengine wako upande wa chama hiki wakisema hivi, na wengine wako upande wa chama hiki wakisema hivi. Na hili jambo tukiliacha liendelee hivyo hivyo, hawa watu wataingia kwenye madaraka wakiwa na uhasama, wakiwa na uchungu ndani yao, kwamba nilisikia kwenye kampeni na watu wamerekodi. Kwa hiyo rekodi zimewekwa, watu wameweka kumbukumbu. Kwa hiyo inawezekana watu wakaanza kutathmini hizo kumbukumbu, kusema ilikuwa hivi. Sasa nimesema hivi, hizo siku zote za kurumbana, za kutukanana, za kudhalilishana, za kuumbuana na maumivu yote na vichomi vyote ambavyo vimeletwa, ni lazima tuidhibiti kwenye hii tarehe ya 28. Hii tarehe 28 tunaidhibiti kwa vipi?
Tunaidhibiti kwa kuikamata hiyo siku na kuipatanisha hiyo siku kwa Mungu, kwamba hiyo siku lazima imilikiwe na Mungu, lazima itawaliwe na Mungu, lazima ishikwe na Mungu. Na kwa hiyo sisi wote tutakapokuwa tunaenda kupiga kura tarehe 28, hata kama nilikuwa na hasira na mgombea fulani na chama fulani, basi zile hasira zinamezwa na damu ya Yesu. Hasira yani jazba yoyote nionayo, mpaka mwenyewe nitaanza kushangaa tu, nitakuwa kama nimelewa kwamba hivi nilikuwa namchukia nani, nitashangaa. Kwa nini? Damu ya Yesu ipo kazini. Damu ya Yesu ipo kazini. Hiyo damu itanyang'anya hasira zote, itanyang'anya uchungu wote, itanyang'anya visasi vyote, itanyang'anya ghadhabu zote. Na kwa hiyo kutakuwa hakuna sababu yoyote kwamba serikali inapoenda kuapishwa sasa, hakuna sababu ya huyu mwenye serikali kusema hao walinitukana. Tunaweka mpaka, mpaka wenyewe ni damu ya Yesu. Kwa ni lazima hii nguvu ya damu ya Yesu ikadhibiti mihemko yote. Na ndio maana ya mimi kusoma hiyo mistari ya damu ya Yesu, kwamba tunaitia damu ya Yesu tarehe 28, na hii damu ya Yesu ikapate kukamata hawa watu, lakini pia hilo korido lote la tarehe 28 mpaka siku ya kutangaza na mpaka siku ya kuapisha ikapate kuwa amani. Hawa watu ambao walikuwa mahasimu katika kampeni wakakumbatiane, wakasema aisee, ni kama mpira wa miguu. Utakuta kwenye mpira watu wakicheza wakicheza wakicheza, timu zile za refari anapopiga kipenga tu tarehe 28 mpaka hiyo tarehe ndio itakuwa ni refari wetu. Kwa hiyo unakuta wale wachezaji wa mpira wanabadilishana jezi, huyu anatoa jezi yake anampa wa timu hii, na huyu anatoa jezi yake anampa wa timu hii. Unakuta wanaenda wanakumbatiana, wanashikana mikono, lakini unakuta timu moja imeifunga timu nyingine. Kwa hiyo tunataka damu ya Yesu ilete amani ya namna hiyo. Na narudia tena ule mstari niwasomea wa Waefeso ile sura ya pili, Waefeso sura ya pili mstari wa 13 mpaka 16, niwasomea katika kipindi kilichopita. Anasema hivi: lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Ni nini kiambaza kinachotutenga? Ni masuala tu ya siasa. Lakini ukiangalia miili tunafanana, damu tunafanana. Mwanachama wa chama hiki anaweza kumtolea damu mwanachama wa chama hiki, wala damu hainaga chama. Kwa hiyo nataka uone hata akili hazina chama. Kwa hiyo nachotaka uelewe hiyo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake. Yaani Yesu Kristo aliwambwa msalabani ili uadui uondoke. Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na adui fulani na yeye ana uadui na mimi, lakini Yesu amekuja, amevunja huo uadui, amemwaga damu yake. Ile damu yako inavyopita kwangu na inavyopita kwa mwenzangu, nikimwangalia namwangalia kama rafiki na kama sio adui. Kwa hiyo tunaombea hilo kwamba uchaguzi unakwenda kupita, lakini sasa mchakato wote na baada ya uchaguzi damu ya Yesu ikatawale watu wote, ikatawale ofisi zote, ikatawale mifumo yote, ikatawale rasilimali zote. Na kwa hiyo kama kulikuwa kuna matusi, kuna kiburi, kuna nini, hii korido ya damu ya Yesu litang'oa kila uchungu, kila tusi, kila laana, kila kitisho, kila majivuno yanaondoka. Na tutakapotoka kwenye hilo korido, ni kama yale makorido ya kwenye maviwanja ya ndege, unakuta unapita kwenye korido refu, umeshuka kutoka kwenye ndege, unapita kwenye korido kuelekea mahali pa uhamiaji. Kwa hiyo hii korido hili la kuanzia tarehe 28 ndio mlango wa kuingia mpaka pale pa kutangaza kwamba nani aliyeshinda ni fulani, na baadaye kuunda serikali. Mungu Baba, tuko mbele yako. Damu ya Yesu ina nguvu, tena ina nguvu sana. Na hii damu tunaikiri. Tumeikiri katika lango la tarehe 28, lakini sasa tunaikiri katika korido zima la hizo siku zote ambazo majumuisho yote ya kura yatafanyika. Baba, ninaomba vituo vyote vifunikwe kwa damu ya Yesu. Mimi pamoja na wenzangu tunapokuja mbele zako, tunaomba kwamba vituo vyote vifunikwe kwa damu ya Yesu. Watumishi wote wanaoenda kutumika chini ya tume ya uchaguzi wafunikwe kwa damu ya Yesu. Naomba Bwana ujumlishaji wote na kuweka yote katika maandishi Wote wote wafunika kwa damu ya Yesu. Na kwa hiyo hiyo tarehe 29 tunaiweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 30 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, 31 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 1 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 2 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 3 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 4 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 5 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 6 tunaweka ndani ya damu ya Yesu, tarehe 7 tunaweka ndani ya damu ya Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa kweli tukizitegemea akili zetu na utashi wetu tunaweza tukachukiana sana, tukapigana sana, tukaumizana sana, na kila mmoja anataka kuweka hoja yake. Lakini wewe Mungu Baba ukimimina damu yako katika kipindi hiki, kuanzia hiyo tarehe 28 ambayo tumekuomba siku ya Alfa, mpaka siku ya ile ya kutangaza, na mpaka siku ile ya kuapisha ambayo ni siku ya Omega, ninaomba Bwana Yesu wewe ukasimamie jambo hili. Mungu Baba, ninakutaka wewe na nguvu zako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yako iko katika damu. Umesema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na mahali pengine wanasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Baba, ninakuja mbele zako kwa damu hii ya Yesu ninayoikiri katika lango hili. Baba, ninaomba kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu na kwa ajili ya heshima ya jina lako na kwa sababu ya utukufu wa jina lako na kwa sababu ya utakatifu wa jina lako na kwa sababu ya wema wa jina lako. Na tena wewe ulisema kabisa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, na mimi nimekuwa nikilitaja hapa jina la Yesu na watu wako wamekuwa nalitaja. Hatulitaji bure, tunataka msaada wako, tunaomba msaada wako, tunahitaji msaada wako. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba Roho wako Mtakatifu akatupitishe kwenye jambo hili, akatupitishe kwenye jambo hili. Na naomba damu ya Yesu ikapate kuwa na nguvu dhidi ya mifumo yote, kwa sababu Yesu aliadhibiwa na mifumo, na kwa hiyo tunaitumia hiyo damu kama ushahidi dhidi ya hiyo mifumo, kwamba hiyo mifumo haitajitukuza tena. Mifumo yote ya Tanzania itapiga magoti kwenye mamlaka ya Mungu, itakubaliana na sauti ya Mungu. Roho ya Mungu italeta utisho, utisho ambao utawakamata watu wote kwenye mioyo yao, kwamba hawatafanya jambo lolote kwa kufuata utashi wa mioyo yao, lakini kwa kufuata nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika korido hili ambalo tunaenda kulipita kuanzia tarehe 28 mpaka itakapotangazwa, na kuanzia itakapotangazwa mpaka atakapoapishwa, watakapoapishwa rais pamoja na wabunge, yote haya tunaweka mikononi mwako Bwana Yesu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu, ninaomba Roho wako Mtakatifu, ninaomba Roho wako Mtakatifu, ninaomba Roho wako Mtakatifu ambaye yuko pamoja nasi wakati wote, atupe hekima, atupe uwezo, atuwezeshe. Baba, tunalikiri jina lako kwenye mapito haya. Sisi wenyewe kwa uwezo wetu hatuwezi kutegemea akili zetu. Akili zetu zimetuchanganya, hata kwenye kampeni tumechanganyikiwa, na ndio maana unakuta viongozi wa kanisa wameweza kwenda upande huu na huu. Kwa sababu gani? Wamechanganywa. Lakini sasa ninaomba katika lango hili na katika korido hili la hizi tarehe zote, tunajiweka ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya utukufu wa jina lako, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya heshima ya jina lako, damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya amani yetu, damu ya Yesu ambayo imemwagika kwa ajili ya utukufu wetu. Hiyo damu ndio naomba ikatawale, hiyo damu ndio naomba ikaonekane kwenye tarehe zote katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kwa hiyo tunasimama kinyume na nguvu zote za giza, viti vyote vya enzi vya kuzimu vinavyotaka kutawala na kumiliki lango la Tanzania, hivyo viti tunavihukumu sasa, tunavipindua hivyo viti, tunavipindua katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapindua viti vya enzi vya kuzimu, viti vya enzi vya kuzimu, viti vya enzi vya shetani, viti vya enzi vya uchawi, viti vya enzi vya uganga na matunguli yote, na kila silaha iliyotengenezwa na wanadamu, na kila kilichofanywa na uganga na waganga wote na matambiko yote yaliyofanywa, ambayo hayo Baba mimi nayabatilisha kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Wengine wameenda kwenye matambiko ya Wanyakyusa, wakati taifa la Tanzania lina makabila 120. Kama ni matambiko wangefanya kwenye makabila yote na sio kabila moja. Tanzania inatawaliwa na iko na raia zaidi ya 120. Kwa hiyo kama ni miungu inabidi matambiko ya miungu yote, lakini kwa sababu hawajaenda huko, ninabatilisha kila tambiko, nabatilisha kila mganga ambako watu hawa wameenda katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo Tanzania ina makabila zaidi, na kwa hiyo kama ni tambiko basi lingeenda kwa miungu yote, wapatanishe miungu yote ya makabila yote. Na kwa hiyo ninakataa Kutawaliwa na mtu aliyetambikiwa na kabila la Kibena, aliyetambikiwa na kabila la Kikinga ama la Kihehe ama la Kipare ama la Kichaga, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu yoyote aliyeenda kufanya tambiko kwa upendeleo wa kupendelea kabila lake ama mganga wa kabila lake, hilo tunabatilisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, lango hili tunalikamata kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu, ni Mungu wa wote. Wewe Mungu ni Mungu wa wote, ni Mungu wa Wakristo, ni Mungu wa wapagani, ni Mungu wa madhehebu mengine na dini nyingine. Kwa hiyo wewe Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu wa wote, ninaomba wewe kwa damu yako uliyoitoa kwa ajili ya watu wote, hiyo damu ndio ikatawale lango hili katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako wote watakaohusika, nataka mamlaka ya damu ya Yesu, nataka mamlaka ya damu ya Yesu, nataka mamlaka ya damu ya Yesu ikatawale tarehe 29, ikatawale 30, ikatawale 31. Baba, ninaomba hiyo damu ya Yesu tena, hiyo damu itawale mkoa wa Kagera. Tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Kagera, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Mwanza, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Mara, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Geita, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Simiyu, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Kigoma, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Rukwa, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Katavi, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Mbeya, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Songwe, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Ruvuma, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Iringa, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Njombe, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Mtwara, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Lindi, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Pwani, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Dar es Salaam, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Morogoro, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Dodoma, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Singida, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Shinyanga, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Tabora, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Kilimanjaro, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Dar es Salaam na wa Arusha, tunaikiri damu ya Yesu kwenye mkoa wa Manyara, tunaikiri damu ya Yesu kwenye kisiwa cha Unguja, tunaikiri damu ya Yesu kwenye kisiwa cha Pemba, tunaikiri damu ya Yesu kwenye bahari ya Hindi na visiwa vyote vilivyo ndani ya bahari ya Hindi pamoja na Mafia, tunaikiri damu ya Yesu kwenye ziwa Nyasa, tunaikiri damu ya Yesu kwenye ziwa Tanganyika, tunaikiri damu ya Yesu kwenye ziwa Victoria, tunaikiri damu ya Yesu kwa wanaume walioko Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu kwa wanawake walioko Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu kwa vijana walioko Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu kwa wazee walioko Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu kwa watoto wote wa Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu kwenye nyanda za juu kaskazini pamoja na kusini, tunaikiri damu ya Yesu kwenye bonde la Ufa, tunaikiri damu ya Yesu kwenye nyika ya Tanzania, tunaikiri damu ya Yesu kwenye maeneo yote ya tambalale na miinuko iliyoko Tanzania. Tunakiri damu ya Yesu kwa wakulima, tunakiri damu ya Yesu kwa wafugaji, tunakiri damu ya Yesu kwa wafanyakazi katika sekta mbalimbali za serikali pamoja na za binafsi. Tunakiri damu ya Yesu kwa wafanyakazi wote wa nchi hii, wa kimataifa waliopo ndani ya nchi hii. Tunaikiri damu ya Yesu kwa kila mtu aliyeko katika taifa hili. Baba, ninaomba hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu ionekane katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu ionekane katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu ionekane katika ulimwengu wa roho, ikinena mema kwa ajili ya Tanzania, ikinena mema kwa ajili ya Tanzania, ikinena mema kwa ajili ya Tanzania, ikinena baraka kwa ajili ya Tanzania. Hizo tarehe zote ambazo Bwana, kuanzia baada ya uchaguzi tarehe 28, kuanzia tarehe 29 mpaka itakapotangazwa matokeo na mpaka watakapoapishwa hao waliochaguliwa. Baba, kwa sababu hili lango ni la muhimu sana, tunawakabidhi wote mikononi mwako. Ninaomba damu ya Yesu ikafanye kazi yake, na kama Mungu Baba ulivyosema, tukiwa tunaomba tuseme tunaomba ufalme wako uje, na ufalme wako manake serikali, serikali manake ni wewe pamoja na wizara zako zote pamoja na taasisi zako zote, muje Tanzania. Kwa hiyo ninaomba Bwana Yesu kwamba ufalme wako uje Tanzania. Naomba mamlaka yako ije Tanzania. Naomba mamlaka yako ije Tanzania. Naomba wewe mwenyewe ukaonekane katika nchi hii. Baba, tunakushukuru, na mafanikio ya taifa hili tutakurudishia wewe utukufu, na furaha yoyote ya Tanzania tutakurudishia wewe utukufu, na kama kuna kitu chochote chema utakachotufanyia tutakurudishia wewe utukufu. Hatutatoa utukufu sisi, hatutajisifia sisi, tutakutukuza wewe Mungu Mwenyezi, muumbaji wa mbingu na nchi, na wewe ambaye umetuweka sisi katika mipaka hii. Baba, ninaomba utusaidie kufanya yaliyo sahihi kwa utukufu wa jina lako mwenyewe. Naomba Roho wako Mtakatifu atuwezeshe katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Mungu akubariki, amen.
Let God, my Lord, arise. Let his enemies be scattered. As smoke is blown away by the wind, you blow them away. As the wax.